Kajala ni dada yangu, kumbuka. Kwa hivyo ingekuwa vizuri mngemuuliza yeye maswali hayo ambayo yanamuhusu, ila kama watu wameamua kupendana, sisi ni nani tukatae? Itakuwa ni uongo. Kwa wao kama wameamua kupendana ni wao wenyewe, kama vile ambavyo sisi tumeamua kufanyaje?
Pendana.
Kupendana.
Okay.
Yes.
Okay, Shilole.
I love you too.
Tumeona kwamba watu wanakuwa wanaficha, hasa mastaa wanaficha mahusiano, baadaye yanakuja yanakuwa. Lakini kama hivi leo juzi tu hapa juzi kati tumesikia kwamba Harmonize na Kajala ni wapenzi, japo walikuwa wanaficha na vitu kama hivyo. Kwako wewe unalizungumza
Of course kuna umuhimu wa kuficha mwanzo, kuangalia mindset za watu. Halafu ukiona kitu kimekaa vizuri basi, lakini mimi pamoja na yote naona furaha ni kitu cha muhimu kuliko maelezo. Mimi siwezi kumwogopa mtu yoyote kwa sababu ataniangalia vipi, atanisema vipi. The end of the day maisha ni ya kwangu, furaha ni ya kwangu. Mimi nachotakiwa kutafuta furaha, na kama furaha naipata mahali, I don't care. That's why hata mimi watu wananisema sana kuhusu baby wangu, lakini mimi sijali, na kwa sababu nampenda, naamini yeye ndo ananifanya mimi na grow every day. Kutokana na kule nyuma nilikuwa nikipatia mateso makubwa sana. Sasa hizi na enjoy, nafurahia maisha. Yaani nadhani hata mwenyewe mnaona sura yangu nikiwepo na nyinyi muda wote na furaha, yani sio furaha ya kuact. I'm so happy.
na kumekuwa na issue kwamba mtu anapokuwa na mpenzi wake, mapenzi yanakuwa mazuri, unaficha aibu zake, baadaye mkishaachana unaanza kutibua.
Inategemea mmeachana vipi. Inategemea.
Na kwa mfano kama kumwambia mtu kwamba ana shida ya nguvu za kiume na vitu kama hivyo mbele ya watu,
Hem, twende kwenye nani?
Ana nguvu za kiume nani tena?
Yaani alikuwa anashindwa na vitu kama hivyo.
Mambo mengine mimi sielewi kwa kweli, msije mkanichonganisha na watu ambao nawaishi.
Sikia, tunatakiwa watu waje tukiwa na background ya hiyo nani.
Kila siku natamani kunioa. Sasa mipango bado haijakaa vizuri, tutaoana tu panapo uhai. Kwa sababu nampenda, ananipenda.
Romy, leo nataka kuambia waandishi wa habari wenzangu kwamba ulituahidi ndani ya mwaka uvuki mwezi wa 11 kuna ndoa. Nataka kuwawadhirisha Watanzania wote ambao wanatazama leo hii.
Tukiwa hai.
Ehe.
Mwenyezi Mungu akituweka hai itakuwa hivyo inshallah.
Kwa tutegemee ndoa.
Lakini mimi nilijua mwezi wa 3 baby, umebadilisha? Eh?
Unajua mipango sio matumizi.
Life is change.
Yeah, kwa hiyo kadri mipango inavyozidi kwenda, lakini natarajia ndani ya mwaka huu Mwenyezi Mungu akipenda kila kitu kitakuwa sawa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Muonekano wangu wa leo wa mahusika ya kijana anaitwa Michael, nadhani nika designer kapya kabisa katika industry hii. Ndio amehusika na design hii ya leo ambayo mnaiona iko hapa.
Okay, leo tumeona kabisa mwezi wa mahabahaba, mwezi wa makopakopa. Umekuja na shemeji yetu Romy, umependeza kwanza.
Yeah. Asante.
Muonekano mzuri sana bwana.
Asanteni. Na nyinyi pia natumai mtakuwa mna wapenzi wenu ama?
Okay, sisi tuko single.
One day yes.
Inshallah. Okay, Lady Jaydee leo anatoa albamu yake ya 20.
Yeah.
Ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kumsupport. Unaiona wapi albamu ya leo?
Yeah. Albamu yake kwanza mimi nachoamini Lady Jaydee anafanya vitu vizuri. Unajua mimi nimeanza kumsikia Lady Jaydee tangu nikiwa mdogo kabisa. Nikiwa Igunga nasikiza nyimbo zake. Ndio nadhani ilikuwa albamu yake ya kwanza kabisa. Majasho, mimi naitwa Machozi, Damu na Jasho. Ndio nilikuwa nikisikiliza ile albamu yake, ilikuwa na nyimbo nzuri, ina ujumbe mzuri. Kuna wimbo kwa unaitwa Zaina, Zaina naupenda sana. Hata leo nimesema natamani auimbe niusikie. So nafurahia kuona kwamba na mimi nimekuja kukua, nimekuwa mpaka leo na mimi nikaja kuwa mwanamuziki. Dada bado yupo na anafanya vizuri, ni mtu wa kuheshimiwa kwa kweli. Ameweza kulinda brand yetu ya muziki vizuri. Ya, bila skendo yote mbaya.
So far kuna ngoma yote ambayo umeshirikishwa katika album?
Huwezi kuamini hamna ngoma yoyote ambayo nimeshikia. I love the girl. Nampenda tu. Yaani sina ngoma yoyote.
Okay.
Lakini natumai tutafanya.
Okay, tutegemea album kutoka kwako ndani ya mwaka huu.
Some like that.
Kuna kitu nataka nikwambie, nilipata bahati ya kupiga story na shemeji yangu hapa. Alituambia kwamba hamtoachana na aliniahidi kwamba mwaka huu bwana, mwezi wa uvuki mwezi wa 11 kuna ndoa leo hii.
Leo.
Ndani ya mwaka huu eti kuna ndoa. Alikwambia jambo hilo, mnafahamu labda?
Ananiambia kila siku anatamani kunioa. Sasa mipango bado haijakaa vizuri. Tutaoana tu panapo uhai.
Kwa sababu nampenda, ananipenda.
Romi, leo nataka kuambia waandishi wa habari wenzangu kwamba ulituahidi ndani ya mwaka uvuki mwezi wa 11 kuna ndoa. Nataka kuwawazilisha Watanzania wote ambao wanatazama leo hii.
Tukiwa hai.
Ehe.
Mwenyezi Mungu akituweka hai itakuwa hivyo inshallah.
Kwa tutegemee ndoa.
Lakini mimi nilijua mwezi wa 3 baby, umebadilisha? Eh?
Unajua mipango sio matumizi.
Life is change.
Yeah, kwa hiyo kadri mipango inavyozidi kwenda, lakini natarajia ndani ya mwaka huu Mwenyezi Mungu akipenda kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, mwezi wa makopakopa huu nataka kumwambia neno moja,
Jamani, na wengine waulize maswali. Wewe tu.
neno moja Tanzania wote wasikie.
Yuko vizuri huyu.
Wengine jamani, maswali kwake. Mwamba ana Mzanzibari au ni wewe unasema?
Nampenda.
Nani mimi Msukuma. Mwambie neno moja leo hapa la makopakopa mwezi huu wa madabdab.
All right.
Mimi nampenda na asisikilize maneno ya watu.
Okay, Shilole.
I love you too.
Tumeona kwamba watu wanakuwa wanaficha, hasa mastaa wanaficha mahusiano, baadaye yanakuja yanakuwa. Lakini kama hivi leo juzi tu hapa juzi kati tumesikia kwamba Harmonize na Kajala ni wapenzi, japo walikuwa wanaficha na vitu kama hivyo. Kwako wewe unazungumza nini?
Of course kuna umuhimu wa kuficha mwanzo, kuangalia mindset za watu. Halafu ukiona kitu kimekaa vizuri basi, lakini mimi pamoja na yote naona furaha ni kitu cha muhimu kuliko maelezo. Mimi siwezi kumwogopa mtu yoyote kwa sababu ataniangalia vipi, atanisema vipi. The end of the day maisha ni ya kwangu, furaha ni ya kwangu. Mimi nachotakiwa kutafuta furaha, na kama furaha naipata mahali, I don't care. That's why hata mimi watu wananisema sana kuhusu baby wangu, lakini mimi sijali, na kwa sababu nampenda, naamini yeye ndo ananifanya mimi na grow every day. Kutokana na kule nyuma nilikuwa nikipatia mateso makubwa sana. Sasa hizi na enjoy, nafurahia maisha. Yaani nadhani hata mwenyewe mnaona sura yangu nikiwepo na nyinyi muda wote na furaha, yani sio furaha ya kuact. I'm so happy. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kuwa na furaha na maisha yake. Au baby unasemaje? Do you have something for us?
Nano? Sina kitu
Na kwa
All right.
kingine.
Kajala kwa kweli haujawa surprise au fresh tu?
Twende pale.
Kajala dada yangu kumbuka. Kwa hivyo ingekuwa vizuri mngemuuliza yeye maswali hayo ambayo yanamuhusu, ila kama watu wameamua kupendana, sisi ni nani tukatae? Itakuwa ni uongo. Kwa wao kama wameamua kupendana ni wao wenyewe, kama vile ambavyo sisi tumeamua kufanyaje?
Twende.
Kupendana.
Okay.
Yes.
Na kumekuwa na issue kwamba mtu anapokuwa na mpenzi wake, mapenzi yanakuwa mazuri, unaficha aibu zake. Baadaye mkishaachana unaanza kutibua.
Inategemea mmeachana vipi. Inategemea.
Na kwa mfano kama kumwambia mtu kwamba ana shida ya nguvu za kiume na vitu kama hivyo mbele ya watu.
Hem, twende pale kwenye nani?
Ana nguvu za kiume nani tena?
Yaani alikuwa anashindwa na vitu kama hivyo.
Mambo mengine mimi sielewi kwa kweli, msije mkanichonganisha na watu ambao nawaheshimu.
Sikia. Unatakiwa watu wote tukiwa na background ya hiyo nani twende.
Aha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.